Kwangu mimi na wewe, kama Yesu hangekufa leo bado tungekuwa wenye dhambi.
Kanisani lazima tuelewe ya kwamba sisi wote ni wafungwa wa nani? Wafungwa wa Yesu Kristo. Wakati Mkristo anaelewa ya kwamba mimi ni mfungwa wa Yesu Kristo, anajua ya kwamba nao mwili wangu sasa ni ya Yesu Kristo. Mwili wangu haufanyii venye nataka.
Sabuni inaweza kukufanya mwenye haki. Hakuna sabuni inaweza kukuondolea laana. Hakuna sabuni inaweza kukufanya uwe mfanisi. Ni mtu mmoja tu alipotoa sacrifice mara moja, maandiko inasema ya kwamba he perfected us forever. Na hiyo ni damu ya Yesu. Filemon 1:3 inasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo, na kwa Bwana Yesu Kristo. Tunakumbuka ya kwamba ni Paulo anapoandika hii barua anamwandikia Filemon. Na tunaona kwamba utangulizi wa barua hii, Paulo alipokuwa akiandika hii barua alitanguliza kwa kumtambua Filemon, na pia anamtambua mke wa Filemon na pamoja na viongozi wa kanisa ambayo lililoko katika nyumba ya Filemon. Na baada ya kuwasalimia na kuwaambia mambo mazuri na kutaka kujua hali yao, Paulo anaendelea pale chini kama mzazi wa kiimani, anasema neema na amani iwe kwenu. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu neema. Na tunapoongea kuhusu neema, inatakana tuangalie neema si kama andiko tu. Tusiangalie neema kama somo, bali inatupasa mimi na wewe tuangalie neema kama mtu. Baada ya salamu na mambo haya yote, Paulo anasema ya kwamba neema na iwe kwenu. Tunajua ya kwamba tumezaliwa mara ya pili. Lakini tulizaliwa mara ya pili aje? Tulizaliwa mara ya pili kwa kuamini kazi ya Yesu pale msalabani. Tulisikia injili ya Yesu ikihubiriwa, na maana ya kusikia injili ya Yesu, katika kusikia huko tulipata imani ya kuweza kuamini Yesu na kuokoka. Tunatambua ya kwamba sisi wote tulizaliwa na dhambi. Tulizaliwa katika ulimwengu wa dhambi na tulizaliwa na ile asilia ya dhambi. Haleluya. Na huwa ninawaambia mara kwa mara, hata watoto wadogo ambao wamezaliwa leo, wao ni wenye dhambi. Unaweza waita majina mzuri, unaweza waita Gracious, ama useme kwamba wanaitwa Gifty, ama waite pengine Lucifer. Mnashangaa nini Lucifer si ni Lucy ni nini? Haleluya. Unaweza waita majina kama hayo. Lucifer inamaanisha beauty. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Lucifer ni ile tu wameshorten. Wanadamu ni wanafiki. Wameshorten ndio jina Lucifer wameita. Lakini ukiangalia jina Lucy ni Lucifer, inamaanisha beauty. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaitwa majina tofauti tofauti, majina mazuri mazuri. Lakini hata uwaite majina mazuri, mimi nakwambia hawa watu ni wenye dhambi. Hata uwalishe machakula tofauti tofauti ambayo ni machakula mazuri mazuri. Kuna mtu anasema mimi mtoto wangu anakulanga tu chips. Hata umupatie chakula ya namna gani, chakula haiwezi ondoa asilia ya dhambi kwake. Asilia ya dhambi inaondoka tu kwa mtu kama atamwamini Yesu. Na unapata ya kwamba watoto ambao wamezaliwa siku ya leo hadi miaka kama 8, hao watoto wakienda mbele ya Mungu, huwa Mungu amewapatia grace. Haleluya. Sababu wacha niulize hivi, imani inakuja aje? Si inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hao watoto wadogo lazima pia wasikie neno, lakini mawazo yao hayajakomaa kufikia hiyo extent ya kuelewa neno. Kwa hivyo ni kesi wakufe hao wenye wakufi, lakini ni kesi wakufe Wanaenda straight kwa Mungu. Haleluya. Kwa nini wanaenda straight kwa Mungu? Sababu hawa bado hawajapata ile ufahamu ya kusikia na kwa kusikia neno. Lakini watu ambao wamefika miaka 10 na kuendelea mbele, au wakifika mbele ya Mungu lazima wajibu maswali. Haleluya. That's why siku ya leo sisi tunasikia Yesu. Tunapomsikia Yesu tunapata imani ya kuokoka. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo tunapopata kusikia imani tunapata ile kitu inaitwa saving grace. Neema ya kufanya nini? Ya kuokoka. Kuna neema ya kuokoka ambayo sisi tumepokea tayari. Lakini tena usisahau ya kwamba kuna neema ya kuishi maisha matakatifu. Paul hapa anamwambia Philemon pamoja na kanisa, pamoja na Arkipo, pamoja na Afia, anawaambia ya kwamba neema iwe kwenyu. Haongei kuhusu neema ya kuokoka, sababu hawa tayari wamefanya nini? Tayari wameokoka. Hawahitaji neema ya kuokoka, bali wanahitaji neema ya kuishi katika utakatifu katika ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Msisahau ya kwamba hatujaondoka katika ulimwengu. Yesu anapoomba katika kitabu cha John chapter 17 anaambia Baba, hawa ninawaombea uwatakase katika neno, maana neno lako ndio kweli. Na tena anawaambia siombi ya kwamba uwatoe kwa hii dunia, lakini waendelee kukaa katika ulimwengu huu. Kwa nini waendelee kukaa katika ulimwengu? Waendelee kukaa katika ulimwengu ili utakatifu wao uinfluence dunia. Haleluya. Paulo anamwambia Philemon, neema iwe kwenu. Yaani neema ya kutenda maneno. Tunapoongea kuhusu neema, tunamaanisha ya kwamba Kristo Yesu ndani mwetu ambaye ametupatia nguvu ya kutenda ambayo yanatakiwa kutendwa. Haleluya. Anasema neema iwe kwenyu na amani. Wacha niwaambie kitu moja. Wakati unapokea Yesu, wakati mtu anapokea Yesu, huwa anapata amani. Na amani ambayo mtu huyu anapata si amani tu ya kawaida, bali huwa anapata amani inayopita mafikira ya wanadamu. Kabla mimi sijaokoka, nilikuwa na ugonjwa fulani ambaye ilikuwa inanisumbua sana, ambaye ni depression. Nilikuwa nimekosa amani. Fedha nilikuwa nayo, lakini hiyo fedha haikuweza kunipatia amani. Wakati nilimpokea Yesu, magonjwa yote yalitoroka kwa mwili, sababu nilipata mfalme wa amani ambaye anatuliza mawimbi ya kila aina. Asubuhi ya leo nakuombea amani, na amani ambayo ninakuombea ni amani ya Yesu Kristo. Paulo anamwambia Philemon ya kwamba amani iwe kwenyu pamoja na neema. Wakati tunapokea neema, amani huwa inafuata. Na si tu amani ya kawaida, amani ambayo inapita fahamu ya mwanadamu. Unajua mara kwa mara wakati tuko na pesa mfukoni, unasikianga ni kama mood zimerudi, si ndio? Unasikianga ni kama mambo iko sawa. Lakini wakati pesa inatoka, unapata ya kwamba amani inafanya nini? I am not talking about that kind of peace. Ninakuongelesha amani ambayo inapita zaidi, inapita fikira ya mwanadamu. Paulo alipokuwa akimwandikia Titus 2:11, anamwambia Titus ya kwamba neema ya Mungu iletaye uokovu, anasema sasa imeonekana kwa watu wote. Hii neema inapokuja inaonekana kwa watu wote. Watu wanaokoka, lakini baada ya kuokoka kumbuka ya kwamba hujatoka katika huu ulimwengu, uko na maisha ya kuishi katika ulimwengu. Huu ulimwengu inatakana uishi na amani. Wapendwa, maandiko inasema katika kitabu cha Isaiah 26:3 inasema ya kwamba nitamweka kwa amani yule mafikira yake yamekaa kwangu. Inamaanisha ya kwamba amani inapatikana kwa mafikira ya mwanadamu. Na haya mafikira ya mwanadamu ikijazwa na neno la Mungu, amani na neema itaendelea kuwa katika kati yao. Wapendwa, ukipata mtu amenyamaza, ako na amani kwake, ako na hiyo neema ya amani. Na hii neema ya amani haipatikani kwa hii ulimwengu. Inapatikana Na hiyo jina ni Yesu Kristo. Huko ndio kwenye amani inapatikana. Na unaweza pata ya kwamba saa zingine uko na mashida mingi ya hii dunia, lakini bado unapata kwamba amani yako haijaondolewa. Hii inamaanisha nini? Amani ni zawadi ambayo Mungu anapatiana, ni karama. Kuna watu wako tu na amani, na hao watu ukikaa pamoja na wao huwa wanakuambukisha hiyo amani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa mmoja ya watu wenye mtu akikaa na wao na wewe unawaambukisha nini? Amani. Kuna watu wenye fitina, ukikaa na wao wanakuambukisha. Kuna watu wenye machungu ndani ya moyo wao, inaitwa bitterness, wanakuambukisha nini? Lakini wewe ambao umeokoka, neema ambayo ni ya amani imejawa ndani mwako. Maandiko inasema ya kwamba neema iletayo wokovu sasa imeonekana kwa watu wote. Na hii neema huwa inatufundisha kukaa katika ulimwengu huu wa sasa. Paulo anamwambia Philemon, neema iwe kwenu. Na unajua hii neema, Wakristo ambao wameokoka, kila mtu yuko na neema tofauti. Unaweza pata mtu wako tu na neema ya kuserve, ya kuhudumia wengine. Na anapohudumia wengine hachoki kuhudumia wengine. Unaweza pata kwa matanga kuna mumama tu, watu wanakula wanamtupiaga tu vyombo akioshanga na halalamiki. Yaani mtu hata ile ameosha mwingine anachukua anaenda anakulia na anarudisha, hata yeye mwenyewe hajakula, lakini watu wanakuleteanga tu vyombo ukifanya nini? Lakini hacomplain, sababu hako na neema ya kufanya nini? Hata wengine wakikula chakula wammalizie, yeye anaosha hiyo vyombo na kumaliza tena anaitisha, anasema iko ingine nioshe. Lakini wewe umeokoka, umejazwa roho, unaongea na ndimi, ukifika hata kwa matanga huwezi guza kitu hata moja. Huwezi guza kitu hata moja ati uguze ati useme wacha nisaidiane. Unataka kukula utupe hiyo sahani chafu hapo ufanye nini? Hauna neema ya kuserve. Lakini kuna watu wako na neema ya kuserve. Hata kanisani hapa kuna watu wako na special grace. Unapata amefika hapa asubuhi, amepanguza hizi viti. Baada ya kupanguza hizi viti, ameziweka vizuri ili watakatifu wakikuja wakae. Ako na neema ya kuserve. Kuna watu wako na neema hata ya kuosha hii kanisa, wanakuja wanaosha, hawana kucomplain. They have that grace. Hii grace unafikiri nani amewapatia? Hii neema ni Mungu amewapatia. Leo asubuhi wewe kama umeamuka unatembea tembea uko hapa, jua ya kwamba Mungu amekupatia nini? Neema ya kuishi. You are living with a life that belongs to Jesus Christ. Amekupatia neema. Ndio unaona Paul anasema ya kwamba neema iwe kwenyu. Anamaanisha ya kwamba maisha ya Kristo wacha itawale maisha yenu. Everyone has a special grace. Kuna watu wako na neema, anaweza hubiri kutoka asubuhi mpaka jioni. Wako na neema. Na kuna wengine wamepatiwa gift ya kuhubiri, na anapohubiri inagusa mioyo ya watu. Wakati Mungu aliniita nilikuwa na kiu ya kuserve. Na nilikuwa nataka niserve watu wa Mungu kupitia katika neno. Na jinsi nilianza kukua na hiyo kiu, siku moja nilikuwa nahubiri hapa tu miti moja. Na nilipokuwa nahubiri huko, nilikuwa nahubiri neema ya Yesu Kristo. Na wakati nilikuwa nahubiri, kuna mama alikuwa amekaa kwa congregation. Huyo mama baada ya kuhubiri akaniita kando. Akaniambia, nimesikia unahubiri mafunzo kama ya mtu fulani kule Nairobi. Na akaniambia nitakupeleka huko. Nikamwambia sawa, nitafanya tu arrangement alafu nipeleke huko. Wakati nilipokuwa tayari, nikamwambia huyu mama tuende sasa. Na naye kwa gari nilikuwa nimebeba Margaret. Margaret tulianza na yeye huduma. Kwa tumeanza na yeye huduma mara ya kwanza. Alikuwa ametufunza mambo mengi. Alikuwa na neema tofauti tofauti. Haleluya. Margaret alikuwa na neema tofauti tofauti in the gifts of God. Na hizo gifts na karama zilikuja katika huduma hii na zikasaidia watu. Lakini sasa kuna watumishi tofauti tofauti ambao wako na neema pia zingine tofauti. Ule mtumishi nienda kumwona Nairobi, Bishop Mwale, Alikuwa pia na neema tofauti ya mafunzo. Nilienda nikakaa na Bishop Mwale, tukajuana. Na nilipofika huko Nairobi, Bishop Mwale kwanza mapokezi. Haleluya. Wewe angalie neema ya Mungu venye inafanya kazi. Mtu ni mwalimu wa neno, lakini bado ako na neema ingine ya mapokezi. Haleluya. Unajua mapokezi ni neema. Kuna wengine hawajui kupokea wageni. Kuna wengine wageni wakikuja kwenye mnawaangalia tu. Yaani stranger amefanya nini? Stranger ameingia sasa anatakaje? Si amalize kenye anataka afanye nini? Aende. Nilipofika huko nikaambiwa, nilipofika huko tukaamkuana, tukajuana. Baada ya kujuana, ilikuwa imefika jioni, tukaambiwa sasa tutafanya kuongea kesho. Na ile hoteli tulikuwa tunapelekwa si hoteli hii chafu chafu ya shilingi 500. Hoteli ya pesa mingi. Na imagine huyu ni mtu hatujajuana, hatujaongea. Ni mapokezi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kuona ya kwamba kumbe kuna neema tena ya mapokezi. Kumbe kupokea watu tu kuna neema tofauti ya kupokea. Yaani nilikuwa comfortable penye nilikuwa kwa hotel, nilikuwa comfortable, nilikuwa tunataka nikutane na huyu jamaa tuanze kuongea. The following day ilikuwa Sunday. Jamaa akasimama akaanza kufunza. Mafunzo peke yake nilianza kuona neema ya huyu jamaa ni tofauti. Na ndani ya moyo wangu nikasema hii neema mimi nataka. I want this grace. Because kuna walimu wazuri wanaweza funza neno katika hali fulani fulani, lakini neema ya huyu jamaa ilikuwa juu zaidi. Nikasema haya nayataka. Nilipofikiria kwamba mimi peke yangu ndio nahubiri injili hii Kitale, injili ya neema, injili ambayo imejawa mafunzo ya Yesu Kristo, kumbe nilikuwa ninasema uongo. Mnakumbuka Biblia inasema pale Elijah alimwambia Mungu ya kwamba mimi ndio nabii peke yangu nimefanya nini? Nimebaki. Mungu akamwambia Elijah, niko na 7,000 ambaye wajalamba miguu ya nani? Ya Baali. Nilipoongea na huyu mtumishi the following day, nikaona mafunzo yake yamejawa Kristo Yesu, yamejawa marekebisho. Unajua mafunzo haijakamilika kama hakuna comfort, hakuna rebuke, hakuna edification. Haya yote yalikuwa katika hayo mafunzo. Nilifurahia hayo mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hayo tukaenda faragani kuongea na yeye. Tulipoongea naye faragani, nikamwambia kwamba mimi natoka Kitale. Akaniuliza unajua watu fulani na fulani na fulani na fulani. Na wakati huo nilikuwa ninaongea na kiburi, ni kama mimi tu peke yangu ndio naongeanga kuhusu Yesu kwa hii Kitale. Akaniambia tafuta mtu fulani anaitwa hivi na hivi na hivi. Haleluya. Nilipokaa na yeye siku 3, akaniambia nenda Kitale. Niliporudi Kitale, nikakutana na majamaa ambao kweli wanahubiri Yesu kwa hii kaunti. Haleluya. Kuna watu wako na neema tofauti tofauti ya kufanya vitu. Neema tofauti tofauti. Nikiangalia mwenye anaandika hii barua anaitwa Paul. Katika kitabu cha Acts of Apostles chapter 28. Hebu tuende hapo, Matendo ya Mitume 28. Maandiko inaongea kuhusu Paul alipokuwa a prisoner. Ameshikwa na serikali ya Kirumi. Na huyu Paul wakati ameshikwa na serikali ya Kirumi, amewekwa kwenye merikebu. Unajua merikebu ni nini? Eh? Kwa Swahili hata mjui kabila yenu. Merikebu ni meli. Alipokuwa katika hiyo meli, maandiko yanasema ya kwamba hiyo meli ilikuwa na mzigo na maprisoner walikuwa 276 kwa hiyo meli. Lakini walipofika pahali katikati ya hiyo meli, meli ili break down. Na katikati ya maji meli ime break down. Na kumetokea na crisis katikati ya meli. Ilibidi wa swim waende kwa island fulani inaitwa Melita. Walipofika kwa hiyo island, kuna mambo yalitokea. Maandiko inasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida. Haleluya. Wewe angalia, maandiko inasema Wenyeji wakatufanyia nini? Fadhili. Na that's why ninawaambia kwamba kuna watu tu wanaweza kukupokea mapokezi peke yake. Kuna watu wanaweza kuwa wanapitia vitu mbaya mbaya, wako na story mbaya, pengine ako na story mbaya ya ndoa yake, pengine ameteswa na mume wake, pengine ameteswa na mke wake. Huyo mtu akikuja kanisani, pengine anahitaji tu mtu wa kumfariji. Inaweza pata kwamba pengine nahubiri injili, lakini pia pengine kucomfort, siwezi comfort. Lakini kuna wamama pengine wamekaa katika huduma, wanaume pengine wamekaa katika huduma huu, wako na neema hiyo ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kufadhili. Haleluya. Unajua unaweza pata mtu usiku pengine amehangaika sana, pengine mume wake amemchapa ama mke amechapa mume. Kwani mnafikiri haiko? Kuna wanaume tunanyamazanga tu, lakini I'm telling you, yani hata ukikanyaga nyumbani unasema jameni, mimi niko kuenda wapi? Yani ukifika mke anyamazi, anaongea kama typewriter, yani hata hujasema kitu rrr, rrr, rrr. Yani hiyo boma haifanyi nini? Hiyo boma haikaliki. Lakini kuna wale ambao Mungu amewaappoint katika makanisa haya. Unapata ndugu, ukikuja tu hivi ndugu anakufanya nini? Anakuhaga, anakuambia ndugu is all right, anakuna mgongo. Anakuambia ndugu it is all right. Unasema jamani mwanamke atakuja kunimaliza, unamwambia ndugu it is all right. Kuna wanaume wanahangaika hapa nje. Haki zao zimechukuliwa kabisa na wanawake. Anapofika hata nyumbani ati lazima akuje na kapepa bag, bila kapepa bag asiingie kwa hiyo boma. Na kuna wanaume hata siku hizi wanalala nje, unalala na dogi huko nje sababu hujaingia na nini? Haujaingia na kitu. Makanisani kuna watu ambao wamekuwa appointed wafadhili. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wanawake pia wameteswa na waume zao. Wanawake kama hao wanafaa kupata mtu hapa kanisani ambaye anakuja kuwahug na kuambia it is all right. Bwana Yesu asifiwe. Na watu kama hawa wanawake mnafaa kuomba na watu kama hao. Katika maombi mnafaa kuomba na wao. Maana maandiko inasema katika kitabu cha Matthew 19:26 inasema with God everything is possible. Tunaishi katika ulimwengu ambao ilianguka zamani. Ulimwengu ulianguka zamani. Lakini sisi ambao tumeokoka ni jukumu letu sisi kufadhili wengine. It is our duty to comfort others. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa nani? Unaweza kuwa na pesa, eh? Lakini hauna amani. Haleluya. Unaweza kuwa na pesa lakini amani hakuna. Amani inapatikana tu kwa neno. Tunamuita mfalme wa amani. Anaitwa Yesu. Na wacha nikwambie, amani ikiweza kosa, mimi nakwambia hakuna maisha. Kuna wimbo mwingine inasema ati heri kilio kwa Land Rover kuliko kicheko kwa bodaboda. Yaani wasichana wanamaanisha namna hii. Heri apate bwana mwenye yuko na magari na vitu kubwa kubwa, amuchapange makofi akimutesa, heri alilie huko kwa nyumba kubwa kuliko acheke kwa bodaboda penye hakunanga kitu. Yaani wanamaanisha namna hii, ati upate bwana ati anakwambia tu I love you, I love you, utakula love. Yaani uko tu kwa bodaboda unahangaika, baridi na kuchapa, saa zingine tumevaa helmet na nyuki inaingia. Unajua nyuki ikiingia ukiwa na helmet. Hey. Nani? Ati sasa Mrs. Nani umekaa kwa bodaboda na umevaa helmet. Wacha nyuki ingie kwa helmet ndio utajua kwamba bodaboda si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wasichana wanasema heri nililie kwa State House huko kuliko nililie wapi? Nani, heri ulilie kwa heri amani juu ya bodaboda. Wacha nikwambie, hata nyuki ikikupiga lakini uko na amani. Uso imefura lakini uko na nini? Heri kuliko umekaa kwa nyumba kuna siagi na mkate na kila kitu lakini hakuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Maandiko inaendelea kusema wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida. Maandiko inasema hizi fadhili hazikuwa za kawaida. Hizi fadhili zilikuwa tofauti.
Unaweza ng'ang'ana hii dunia. Kwa mfano, unaweza kaa kwa nyumba saa zingine kutokea asubuhi mpaka jioni hujakula chochote. Lakini unapata Yesu anakuletea tu watu kwa nyumba wanakuongelesha. Na wanapokuongelesha wanakuwa na discernment ya kwamba huyu mtu hana chochote. Na wakitoka kwa hii nyumba hawatoki vizuri, hawatoki bure. Watakuwa wamekuachia fadhili. Si watakuwa wamekuachia mazuri. Watakuwa wamekuachia fadhili. Maandiko inasema hapa ya kwamba Paul walipoingia katika hiyo island ya Melita, hawakuwa wamekula siku 14. 14 days hawakuwa wamekula. Lakini maandiko inasema walionyeshwa fadhili zisizokuwa za kawaida. Wewe angalia. Mko kwa meli na meli imebreak huko katikati ya sea. Okay? Baridi ngapi kiasi gani hao watu walikuwa wanasikia? Si walikuwa kwenye baridi kali? Walikuwa naumia. Lakini maandiko inasema ya kwamba hawa watu waliwapatia fadhili zisizokuwa za kawaida. Inamaanisha walikuwa na special grace ambayo watu wengine hawakuwa nayo. Wacha niwaambie, mapokezi ni grace bwana. Mapokezi ni neema. Haleluya. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba kwa maana waliwasha moto, walikuwa na baridi, lakini sasa watu waliwafanyia nini? Wawashia moto. Wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua ilionyesha na kwa sababu ya baridi. Wewe umeona saa zingine umepigwa na mvua mpaka unafanya yaani unatetemeka mpaka yani meno inaumana tu. Hawa watu wakati huo hawakuwa wanahitaji chakula peke yake, walikuwa wanahitaji nini? Walikuwa wanahitaji moto. Na by the way, unajua saa zingine unaweza kuwa tu umenyeshewa, unakuja unatembea pale fulani, unataka kuingia kwa nyumba, mtu akusaidia anakuambia, unako tu venye huyu jamaa amenyeshewa. Anakuambia tu unako tu venye umenyeshewa. Hebu kaa huko kwanza, nje huko kwanza, hiyo maji iishe ndio uingie kwa nyumba ukanyage kapeti yangu. Usiingie ukanyage kapeti yangu na hiyo mvua. Hana neema. Hana neema ya kufanya nini? Ya kukukaribisha. Wenye wako na neema ya kukaribisha wanakuambia hebu ingia ndani, ingia pale kwa bafu nikuletee hata leso ufunike. Kuna mtu anakuacha tu unaumia na baridi. Na anakuambia na hiyo baridi yako acha nikuletee chai ukuwe unapigwa tu hapo nje kwanza ndio at least. Lakini angalia maandiko inasema hawa walifanya nini? Waliwasha moto. Haleluya. Ama unafikiri kuwasha moto na hii watu kupata hii joto ni kitu tu rahisi rahisi hivi? Unajua wengine mnaonanga kuna vitu zingine. Juzi nilikuwa napeleka watoto shuleni. Na barabarani nilikuwa na pikipiki. Na barabara ilikuwa imeteleza. Sasa pikipiki kuenda haiendi. Sasa huyu jamaa kumbe alikuwa na kama mafuta. Unajua watu wa pikipiki anaweka mafuta ya 25. Ati sasa ndiye anatoka naye nyumbani na unaenda pale kilomita karibu 4. Sasa kumbe leo amefika kwa barabara pikipiki haiendi. Sasa ni matope wapi? Matope kwa barabara. Amekaa sana mpaka sasa mafuta imeisha. Sasa nampata ati anajaribu kusukuma na pikipiki ni mzito. Huwezi sukuma kutoka hapa mpaka hapa. Mzito na matope imeingia kwenye tairi za pikipiki. Nikampita, unajua sasa mimi yangu siko na mafuta. Mimi nikampita nikapeleka watoto, inapita kwa matope. Nikapeleka watoto shuleni, kurudi nikapata jamaa amesweat mpaka sasa hata nguvu imeisha. Ananiangalia tu. Nikasikia ndani yangu roho ya Mungu ananiambia, jamii nisaidie hii mtu. Nilikuwa nimepita kidogo lakini nikasikia roho anafanya nini? Anasisitiza. Nikaweka pikipiki kando. Nikarudi nikamwambia, brother, iko shida gani? Ati, bwana mafuta imeisha, nimejaribu kusukuma lakini haiwezi. Amesweat kila pahali. Nikamwambia sasa fanya hivi, leta kale kamtungi, alikuwa na kamtungi kingine. Nikamwambia leta hiyo mtungi. Nikasema nikikutolea kama mafuta kadogo katakusaidia. Akaniambia bwana, itanisaidia. Nikatoa mafuta kwa yangu kidogo, nikaweka kwa pikipiki yake, akawasha. Jamaa akafanya nini? Jamaa alinishukuru, ni kama wewe ni Mungu bwana. Ni kama ni Mungu amefanya nini? Unajua kuna hali fulani unaweza kuwa katika maisha unahitaji tu mtu akuja akuambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nimefuriwa pahali na kakitu, siwaambii ni sehemu gani. Siwezi waambia. Haleluya. Sababu mtanizaniita majina. Siwezi waambia ni wapi. Nikaenda huko, nikaenda Eldoret.
Na nilikuwa nafanya kazi Eldoret, by the way. Nilikuwa nafanya kazi Eldoret. Na kadi yangu ya insurance iko na 1 million. Sasa nikaenda nikasema wacha niende leo hospitali. Kufika hospitali, nilienda the most expensive hospital in Eldoret. Kufika huko, nikawaambia shida yangu. Daktari akaniexamine akasema, ai, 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 hii ni mbaya. This one is bad. Akaniambia sasa ile kitu tutafanya, wacha tukubook kwa operation. Nikasema sasa operation tena. Na wakati ndio nilikuwa tu nimeokoka okoka. Na watu wanasema kwa operation ukiingia huwezi fanya nini? Yaani chances ya kurudi ni 50-50. Sasa nikasikia ndani yangu roho inaniambia, ai, hii hapana. Hii unaweza kufa bwana. Na you are still very young. Siku hiyo hata sijafikisha hii miaka. Nilikuwa a very young person, very handsome. Nani? I was very handsome. Very young and lakini niko na uvimbe nani? Sasa nimefika hospitalini naongea na daktari, daktari akanibuku. Barabarani niko nawaza, nasema sasa hii operation itakuwa namna gani kweli? Niko tu nawaza. Nilipofika kazini sasa wamenibuku ndio nirudi pengine after 2 days. Kuangalia mfuko namna hii, wallet yangu sijui ilienda wapi. Nikasema sasa wallet imeenda wapi? Na hiyo wallet ndio ilikuwa na card. Na bila hiyo card huwezi nifanyie nini? Huwezi nifanyie operation. Nikasikia roho ananiambia be at peace. Hallelujah. Nikakuwa na amani. Wakati nilikuwa na amani, the following day nilikuwa off. Nikakuja nyumbani. Na niko na nini? Na uvimbe mwilini nani? Na hiyo uvimbe daktari ameniambia hii lazima utoe. Hii lazima tuifanyie operation. Nilipofika nyumbani kuna rafiki yangu mwingine alikuwa ananijengea nyumba. Nikaongea tu naye hapo kidogo nikaambia nani? Lakini ninaumia. Unajua kuna vitu huwezi ficha. Saa zingine unaweza kuwa na uvimbe pahali pengine hausemangi, lakini inafanya nini? Hata kutembea unatembea ni kama kuna ka style. Nikaambia huyo jamaa, bwana, niko na kauvimbe pahali na kananiumiza. Akaniambia akacheka kwanza. Nikasema sasa ndani ya roho, unaona sasa mambo ya kurevealing vitu kwa wanadamu. Akacheka akasema ngoja kwanza dakika 2. Akaenda akachukua matawi. Kuna matawi sijui alichukua matawi gani. Akaniambia unaona hii matawi, wekelea kwa hiyo kitu. Lakini sababu nilikuwa desperate, nikasema nini? Nikasema wacha nifanye nini? After 2 days, I'm telling you, hiyo kitu ilifanya nini? Ili disappear mpaka leo niko hapa. Kuna watu wako na grace tofauti tofauti. Huyu jamaa alikuwa na grace ya matawi. Hallelujah. Operation ilikuwa inaenda kuchukua 600,000. Na huyu jamaa alichukua tu matawi akafanya nini? Na leo si mimi ndio huyo hapa nahubiri injili. Kuna watu neema zingine, kuna watu wako na neema tu tofauti tofauti, ni vile hamtakangi kuambia. They have different graces. Kuna watu unaweza kuwa pengine umesononeka kwa mambo mengi, lakini anapofungua tu mdomo ako na hiyo neema. Ako tu akifungua tu mdomo anakuambia tu maneno kadhaa. Unasikia huko? Unasikia huko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na katika kanisa hizi neema zimewekwa katika kanisa. Kuna watu wako na these graces lakini hamtaki kufanya nini? Hamtaki kutumia. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba waliwawashia moto. Pale chini inasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzonga, akamzongazonga mkononi. Hapa tunaongea kuhusu nini? Tunaongea kuhusu nyoka. Haleluya. Maandiko inasema nyoka ilikuja ikamfanya nini? Ikamzongazonga mkononi. Juzi nilikuwa nimeenda kununua ndizi shamba fulani, watajiri fulani tu hapo kwetu, nilikuwa nimeenda kununua ndizi kwake. Ule mama alikuwa ananiuzia ndizi, akaniambia wakati alikuwa anakaza ndizi, akaniambia wakati unakata ndizi unasimama ukikuwa unaangalianga juu. Anasema juzi kuna mama nilikuwa naye, tulikuwa tunakata ndizi, nyoka tu ilitoka tu na nini kwa shingo. Anasema huyo mama, eh? Anasema huyo mama aliweka nduru, yani ile hujawahi sikia. Mpaka tukasema ni nini, kuangalia ni nyoka iko wapi? Maandiko inasema hii nyoka ilimuingia wapi? Ilienda wapi? Kwa mkono wa Paulo. Haleluya. Na si tu ilimzongazonga mkononi, ilimfanya nini? Iliuma. Haleluya. Kama Ninaona wamama saa zingine unamwambianga, hebu simama vizuri nikutoe dudu kwa nguo. Anasema, anatoa nguo hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kutoa dudu kwa mama usimwambie ati kuna dudu. Mwambie tu simame vizuri, kuna kakitu tu kadogo tu. Niko kufanya nini? Usimwambie ati wacha nitoe dudu, atatoa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wanajifanyanga ati ni wazuri, akikaa anafanya namna hii ni wazuri, lakini mwambie tu kuna dudu. Atatoa nguo atupe huko. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hapa, nyoka alimzongazonga wapi? Nyoka alimzongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimuachi kuishi. Yaani walikuwa wanaona Paulo ya kwamba hii mtu hii ni kama mchawi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wache nikwambie, kama umeokoka, maandiko inasema hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume chako kitafanya nini? Kitaweza kufaulu. Maana huyu Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa dedicated kwa kazi ya Mungu peke yake. Lakini angalia majaribu yanapokuja. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaya 43 ukianzia hapo inasema ya kwamba wewe Yakobo ninakujua. Wewe Yakobo nimekuita na jina, wewe ni wangu. Anasema ya kwamba utapita katika vijito lakini hautazama. Inasema ya kwamba pia utapita katika moto lakini haitafanya nini? Haitakuchoma. Hii ni moto ambayo Paulo anapitia ndani. Baharini kuna mawimbi. Tayari merikebu imewachwa kule baharini, wameogelea, wamefika katika hii island. Wanapofika katika hii island, angalia venye mvua inawanyeshea. Mvua inawanyeshea na mateso. Lakini bado Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza fanya kazi ya Mungu hata watu wakudharau. Unapata kwamba unaweza kuwa unahubiri Injili, ukihubiri unakohoa moto, mambo yanafanyika, lakini hata Mungu mtu ukiangalia kiatu yako imelala. Imelala kando. Unapata kwamba hata suti yenyewe imechichuka. Watu wanasema naita huyu pastor kweli, ile Mungu anasemanga ni Mungu gani ya mateso hii? Lakini kuna vitu Wakristo huwa wanapitia, lakini haimaanishi ya kwamba hawa hawana neema. Wako na neema ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia neema ambayo Paulo alikuwa naye. Nyoka imemuuma. Lakini maandiko inasema watu wengine walipokuwa wamempatia fadhili, walipomwangalia wakasema kwamba huyu mtu, hii mtu lazima ni mchawi. Haleluya. Unajua watu wanaweza angalia maisha yako washangae sana. Unaweza kuwa kwako pengine wewe hautokangi, hauombangi mtu kitu, hata kama uko na shida uko tu sawa. That is grace. Wewe uko na neema hiyo. Na hiyo neema usichezee tu hivi hivi. Kuna neema hiyo umepatiwa. Unaona kama saa hizi Mungu amepatiana neema ya watu waokoke. Kuna neema ya watu waokoke. Kitambo arudi anasema kwamba mmuamini Yesu kwanza, ndio mkifika kwangu muwe ya kwamba mmekuwa watakatifu. Lakini watu hawataki kuokoka. Watu wanacheza na nini? Wanacheza na neema. Unapata leo umepatiwa neema ya kuimba, lakini unacheza tu naye. Wakati wanasema kuja uimbe, unakuja unajivuruta ni kama mwili sijui imekuwa na nini. Yaani hutaki kukuja kuimba. Patiwa neema tofauti tofauti, kila mtu ako na grace. Na itafika wakati, wacha nikwambie, utatamani hiyo kuimba lakini hauwezi fanya nini? Wewe ndio utakuwa unatuambia wakati yetu sisi tulikuwa tunaimba. Sasa watu unaambia watoto wako kuwapatia morali. Na wakati yako wewe mwenyewe hata kuimba ilikuwa inafanya nini? Inakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hapa ukiwapatia microphone ati waanze kuimba, anaanza ati nimhurumie, ati koo imefanya nini? Wapendwa, hizi neema Mungu anawapatia na msi expect kulipwa. Hizi neema mnapatiwa bure. Na nilikuwa nawaambia hapa juzi, roho ya Lucifer tafadhali isiwafuate. Sababu roho ya Lucifer ikikufuata ni roho ile ya nini? Ya pride. Yaani unataka ati ukikuja hapa mbele ati sasa ukianza kuimba imba ati watu wa kuabudu wewe. Never. Tuwezi kuabudu Bwana. Sisi tunaabudu Mungu. Wewe umepatiwa tu neema. Neema umepatiwa kwa muda huo. Haleluya. Kuna pale Proverbs anasema usiregret katika kitanda chako cha mauti.
Yaani unajua ukiwa kwa kitanda ya mauti, wakati wewe ni mgonjwa hata huwezi fanya, ndio unaanza kutamani sasa ati mambo ya Mungu. It's too late. Wakati huu ambaye Mungu amekupatia neema ya kufanya kitu fulani, fanya saa hii. Maana kuna wakati inakuja neema inafanya nini? Neema inaisha. Hebu angalia 2 Peter chapter 1. Maandiko inasema neema na iwe kwenyu na amani iongezeke katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Hapa tunaambiwa nini? Neema iwe kwenyu lakini iongezeke kwa kufanya nini? Kwa hivyo neema huwa inaongezeka na huwa inapungua nani? Haleluya. Wakati unakaa bila kumsikiza Yesu, neema inafanya nini? Inapungua. Ndio umeokoka, wewe unaongea na ndimi, unaenda mbinguni, mapepo akikuona wanatoroka, lakini usipoendelea kumsikia neno, neema inafanya nini? Na ukiona watu wanang'ang'ana kwa kazi ya kanisa, kukuja kufanya kazi hapa kanisani, neema imefanya nini? Imepungua. Hiyo mtu usimlaumu, akai kwa neno. Haleluya. Wakati wewe umekuja hapa umeoshako tu vitambaa hii pengine wiki mbili mfululizo, unaanza kusema ni mimi peke yangu. Ni kama mimi, unafura kama sijui kitu gani. Nani? Neema inafanyanga nini? Neema huwa inapungua. Kuna watu hata umepatiwa neema ya amani katika ndoa zao. Wewe uko na amani. Kuna watu wako na katika ndoa wanaenjoy amani. Juzi niliona mwingine ameandikia mwingine kwa Facebook, mwingine anasema kwa Facebook ati, "Po, nashukuru Mungu nimeingia kwa ndoa." Mwingine akamwandikia hapo chini akasema, "Karibu katika ulimwengu ya mateso." Mpendwa, hizi ndoa ziko na neema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hizi ndoa ziko na neema. Mimi saa hizi ukinipatia timu sijui mgani, mimi siwezani na yeye. Sababu neno mnaweza pata amenifinyia kwa kona, amenichapa chapa huko. Hizi ndoa tafadhali, wewe kama ulikutana na mume fulani, kaa na yeye. Hata kama ni mchafu, kaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wamama wananyonganga mume yao. Unapata tu mume amenyonga, anasema jameni, si niwaachilie tu jameni. Lakini anaendelea kunyonga. The more anasema niwaachilie, the more anafanya nini? Haleluya. Lakini wanawake wa Congregation of Grace ni wazuri. Msichape waume zenu. Haleluya. Kuna neema katika hizi ndoa. Special grace katika hizi ndoa. Na kuna watu wanaenjoy tu ndoa vizuri, lakini wanaweka bwana yao njaa kabisa. Yeye ameamka asubuhi, ametengeneza vitu yake mzuri, anakula, anasema, mimi si niko, mimi ndio nanyonyeshanga watoto. Anakula peke yake. Bwana anasema, wa jamaa, si unisaidie tu hata kidogo. Anasema, wewe, esh. Mimi ndio niko nanyonyesha, wewe unanyonyeshanga. Kuna wanaume wanaumia kwa hizi mandoa. Kuna wanaume, yani kila kitu mtu anasingizia tu ati huyu mtoto niko nafanya sababu ya mbona anasema ni mimi na maji hata mjeweka kwa bafu nini, anasema yani huoni niko nanyonyesha, nitakuwekea maji nikiwa nanyonyesha. Sasa mtoto ananyonya 24 hours. Kila kitu unawekelea mtoto, kila kitu unawekelea mtoto. Bwana akienda duka unasema kuja na chocolate, mtoto ameitisha. Na mtoto hata ana meno. Haleluya. Kuna watu wako kwa ndoa ati ndio wameoa juzi. Ati kamepata kwa hii mimba, sasa yeye ndio mwanamke ya kwanza kupata nini? Sasa hata kutema mate anataka kusaidiwa kutema mate. Yaani kufanya nini anataka kusaidiwa. Mume anasema jameni, hapa hata vyombo, anasema mimba imekataa kufanya nini? Yaani ukiingia kwa nyumba na perfume yako ati nini imekataa, mimba imekataa hiyo perfume. Yaani kila kitu wafanye nini? Jamani, wanaume wanaumia kwa hizi mandoa. Wanaume wanaumia kwa hizi mandoa nani? Umetoka kazi huko kibarua, umeng'ang'ana na watu wamekutukana huko, unakuja nyumbani at least upate peace. Lakini unapata mume mke ati mimba imefanya nini? Na ndio unasikia afadhali sijui uame kwanza alafu urudi. Na tena ukihama ni mane. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndoa ziko na special grace. Kuna grace tofauti tofauti. Nilikuwa naambia juzi my friend, kuna my friend mwingine ameokoka, ni pastor. Nilikuwa naambia bwana, mimi ningeoa bibi yako ningekuwa nachapa kila Siku. Sababu ukiona venye anamuongelesha, mimi I cannot entertain that. Lakini yeye anafurahia tena anacheka. Kumbe ako na neema ya kukaa na nani? Nani? Neema nye mwingine ako naye, we hauna. Haleluya. Kuna watu, kuna wanaume hata mtoto anaweza kuwa amepupua hapo machafu kwa nyumba, lakini ugali anakata kukata tena anatoa jasho. Anakula tu. Anasema Mama Wambui, kama hutaki kutoa hiyo mafi shauri yako. Mimi hata nikiona matope siwezi kula ugali. Mimi nawaambia hiyo ugali siwezi kula. Nakula na kuna uchafu kwa nyumba, siwezi. Natakanga nikikula chakula yangu harufu ni mzuri kwa hiyo nyumba. Haleluya. Nataka usafi kila pahali. Kuna watu hawana shida na uchafu. Nilikuwa nimetembelea siku nyingine one of my relative. Sasa mimi nimeingia kwa hiyo nyumba, kumbe wako na kaumbwa aka kanaitwanga sijui ati chiwawa. Lakini hii utajiri nani? Hii utajiri inatakana iwafunze nani? Sasa kaumbwa kachiwawa, mimi naingia kwanza kwa nyumba namna hii, Kakaniangalia. Kakasema wow. Kakanipigia kile ndani ya roho, nikasema mimi naweza nyonga hii umbwa. Na umbwa yenyewe ikajua nimeichukia. Nikaingia nimekaa chini. Wakati nimekaa chini, wakiniletea kitu yoyote, kaumbwa kenyewe kanafanya nini? Kananipitia pitia kila pahali. Na sasa kanataka kuniuma. Nikaambia Roho Mtakatifu nisaidie. Mimi naweza ua hii umbwa au watu washangae. Nikasikia Roho ananiambia, si umekuja hapa karibu 1 week. Na yenyewe I had no option. Nikasikia Roho ananiambia penda hii umbwa. Sasa one of my mtoto ya my relative akakuja akaniambia, ango, hii umbwa inataka ui embrace. Sasa nikasema na mimi sikutaki kushika manyoya manyoya ya umbwa. Mimi nashika, mimi hata paka sikuzangi. Lakini sasa sababu nilikuwa nakaa hapo 1 week ilibidi. Sasa wakati ilikuja nikasema Chucho. Inaitwa Chucho. Nikasema Chucho. Nikaona inafanya fanya hivi mkia. Ikakuja nikaishikashika, kuishikashika ndio nikaishi kwa hiyo boma na amani. Bwana Yesu asifiwe. Umbwa ilikuwa imenitesa mimi, nakwambia chakula yenye nakula umbwa ndio hiyo. Usiku mimi nalala, na unajua hii manyumba ya Nairobi tunalala kwa kiti. Mimi nalala kwa kiti nasikia umbwa ati inaingisha. Kuna siku nimekaa 3 hours usiku bila kulala. Nilichukia hiyo umbwa yani. Ikabidi niipende. Hatuna, mimi sina grace ya kupenda umbwa na paka. Hata kwangu mke wangu hatakangi. Hataki hivi vitu sababu hata mimi sitaki. Watoto wangu hataki. We don't have grace ya kufanya hii maneno, lakini kuna watu wako na grace. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hiyo umbwa kabla nianze kuielewa nilikonda hiyo Nairobi. Na mimi sitakangi kukula ati naona umbwa. Yaani nafikiria tu venye umbwa inakuanga chafu na nakula ndio umbwa ndio hii. I am telling you kuna watu wako na special grace ya vitu fulani na wengine hawana. Hizi vitu zote is the gift of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na gift tofauti tofauti. Unajua nilikuwa naona jamaa fulani. Hiyo jamaa ukikutana na yeye hakuna siku anakuanga msafi. Na ni shemeji yangu mwingine, kazini yangu ameolewa kwake. Hiyo jamaa hakuangi msafi. Hiyo jamaa anakuanga mchafu, yani ni kama aliingia kwa matope akatoka. Anashindanga hivyo kila siku. Na wewe enda uangalie bibi yake nani. Angalia mke wake ambaye is my sister. Ukimwangalia very smart, very nice. Mpaka nilikuwa namwangalia hivi, nikauliza ndugu yake sasa. Nikauliza ndugu yake, na fulani anakangaje na mume wake? Ati bwana huyu amezoea. Yaani huyo jamaa ni mchafu mpaka mimi nasemanga, dada yangu sijui alikuwa ameangalia wapi. Yaani nikakuja kuelewa mambo ya Mungu ya kwamba huyu jamaa ako na special grace. Huyu mke ako na special grace ya kufanya nini? Ya kuweza kuhandle huyu mume. Na Wakristo inatakana tuendelee kukaa namna hiyo. Wakristo kaeni tu namna hiyo. Mungu amewapatia grace tofauti tofauti ndani mwenyu. Kuna graces ambayo Mungu amewapatia ya kuweza kuhandle vitu fulani. Angalia Paul hapa. Paul ako na grace.
Handle nyoka. Haleluya. Kuna watumishi wa Mungu, mimi nakwambia wakisimama hivi kwa madhabahu, hata ukuwe na kansa ya namna gani, akinena tu neno unafanya nini? Lakini wengine lazima tu wakufunze ndio ufanye nini? Grace iko tofauti tofauti. Na maandiko inasema grace increases as you know Christ. Wakati unaendelea kumjua huyu Yesu, grace inafanya nini? Wacha nikwambie, unaona ukikuwa mzee, mimi wakati nilikuwa bado kijana mdogo namna hii, huyu kijana yangu wa kwanza, huyu Keith na huyu Ruth, nimechapa hiyo watoto mpaka wanasemaga hii daddy, huyu daddy ni pastor kweli? Hiyo watoto nimewakanyaga sababu niliwapata nikiwa kijana. Lakini sasa hivi nimekuwa mzee namna hii, watu wengine hii hata mama yao akiwapiga saa zingine mimi nakasirikanga. Why? Uzee imefanya nini? Uzee imeanza kuingia. Na wakati uzee inaanza kuingia, kuna another grace ambayo unaingia. Unapata mtu mwenye anapenda migogoro, hutaki mtu ya kupenda makelele makelele. Yaani haupendi vita vita. Ile grace ambayo ulikuwa nayo huko chini imefanya nini? Imeshaenda. Na ndio unapatanga mimi sipendi watoto walelewe na nyanya. Mtoto yako akilelewa na nyanya, hakuna siku nyanya atachapa. Wacha niwaambie. Kwa nini? Amekuwa mzee. Na mtu akikuwa mzee hapendangi mavutano. Lakini ukikuwa kijana uko na nguvu ya kufanya kenye unataka kufanya. Lakini ukikuwa mzee, kitambo urekebishe mtu ni ngumu. Unamwambia, nani wewe acha tu, na unapata mtoto hata anaargue na nyanya. Anaargue na nyanya ni kama na nyanya na anaargue na mtoto wake. Haleluya. Sababu kuna grace fulani ambayo hao mama wako nayo. Na hiyo grace pia wanaweza lea na hiyo grace ambayo wako nayo juu yao. The more you know Jesus Christ, the more it humbles you. Wakati unaendelea kumjua Yesu, ndio wakati unaendelea kuwa nani? Kukuwa mpole. Haleluya. Saa zingine huwa mimi naona watu wanaargue kwa hii kanisa over some little things. Mpaka nasema wenyewe grace is different. You must know Christ more so that you do what? Grace may increase. Haleluya. Unaweza pata watu wana argue over some other things penye unasema this one unaelewa tu sababu wewe umepita hiyo umri. Unaelewa tu, unasema wacha Mungu afanye nini? Wacha Mungu aingilie kati awasaidie. We have different graces. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na neema tofauti ambayo iko juu ya maisha yetu. Tunaona kwamba Paul nyoka inamkujia lakini haimfanyi kitu. Mstari wa 5 inasema na yeye akamtukisia motoni asipate madhara. Mstari wa 6 inasema wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Haleluya. Waliona kwamba hii nyoka haikufanya nini? Haijamuuma Paulo. Na maandiko inasema alishake tu na ikaanguka huko. Na watu wakasema hakika huyu ni Mungu. Kuna vitu wa mwanadamu anaweza fanya watu waseme wewe ni nani? Wewe ni Mungu. Wakati Moses alienda mbele ya Farao, Farao aliangalia Moses kama nani? Kama Mungu. Kwa sababu ya nini? Neema ilikuwa juu ya maisha ya Musa.
Kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa.
Yaliyo juu ya fahamu zetu, Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Umesema wewe, jina lako niko liliko, ndiwe